Kwanza tuwasikilize waliompindua Assad wanasemaje. Tuanze na rais wa Marekani Joe Biden. Joe Biden anasemaje? Baada ya miaka 13 ya vita ya wenyewe kwa wenyewe Syria, zaidi ya nusu karne ya utawala wa mabavu wa Bashar al-Assad na baba yake kabla yake, waasi wamefanikiwa kumlazimisha Assad kujiuzulu na kukimbia nchi. Hatuna uhakika yuko wapi, ila tunatambua yuko Moscow. Baada ya muda mrefu, hatimaye utawala wa Assad umedondoka. Rais wa Marekani Joe Biden. Msikilize chawa wake wa Canada anasemaje. Kuanguka kwa udikteta wa Assad kumehitimisha miongo ya ukandamizaji wa kinyama. Sura mpya ya Syria inaweza anza hapa. Hakuna ugaidi na manyanyaso kwa raia wa Syria. Canada inafuatilia mabadiliko kwa ukaribu sana. Tunasisitiza utulivu, uimara na heshima kwa haki za binadamu. Justin Trudeau, waziri mkuu wa Canada. Huyo ni chawa mwaminifu wa Marekani huyo, Justin Trudeau. Tumsikilize uchawa wake mwingine wa Ulaya, Emmanuel Macron. Lile taifa la kishenzi limedondoka. Na wapongeza wananchi wa Syria kwa ujasiri wao na kwa uvumilivu wao katika kipindi hiki cha machafuko. Na watakia amani, uhuru na umoja. Ufaransa itabaki na jukumu la kuhakikisha usalama kwa wote Mashariki ya Kati. Emmanuel Macron, rais wa Ufaransa. Unawahakikishia wenzako amani na utulivu wakati kwako kunawaka moto. It's like kuchukua fire extinguisher kwenda kuzima moto wa wenzako wakati kwako panawaka moto. Hivi nyie wazungu mnajifanya mna akili sana ni? Msikilize chawa wake mwaminifu kuliko wote ndani ya Ulaya, Mwingereza anachosema. Kudondoka kwa Assad ndio mwisho wa utawala wa kikatili. Tunahitaji suluhu ya kisiasa. Tunazungumza na marafiki wa ukanda na kuangalia hali ilivyo. Tunawasihi pande zote kuhakikisha amani, mshikamano na ulinzi kwa raia na wachache katika kutoa msaada. Keir Starmer, waziri mkuu wa Uingereza. Msikilize chawa bwege kuliko wote wa Marekani, anaitwa Olaf Scholz, kansela wa Ujerumani, ambaye alimsikiliza Marekani akaua viwanda vyake kwa kukataa kuchukua gesi ya bei rahisi ya Mrusi. Ujerumani imeua viwanda vyote na vyote anavichukua Mchina. Msikilize alichosema kuhusu swala la Bashar al-Assad. Bashar al-Assad aliwakandamiza watu wake kikatili na amesababisha watu wengi kukimbia Syria na wengi wao walikuja hapa kwetu Ujerumani. Watu wa Syria wamepitia magumu mengi. Mwisho wa utawala wa Assad ni habari njema. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz. Olaf, una akili sana kumsikiliza Marekani na kuwatesa raia wako. Una akili sana. Trump amesemaje kuhusiana na hili la Syria? Trump amesema Marekani haipaswi kujihusisha na hili, huu sio ugomvi wetu, tusijihusishe nao. Hayo ndiyo maneno kutoka kwa vinywa vya wakubwa kuhusiana na Syria. Dunia imeshatoka Ukraine, sasa iko Syria. Unajua Ukraine wenye dunia wameshindwa vibaya sana. Sasa wanatafuta pa kujipooza na pa kujifariji ni Syria, na wameshajifariji in fact, kwa sababu Bashar al-Assad ameshapinduliwa kweli tayari, yuko Moscow kwa Putin. Putin amempokea, amempa hifadhi ya kisiasa. Sasa nataka tuunganishe doti tupate picha hii ilifanikiwaje. Kwanza kuna mtu mmoja mkubwa sana ndani ya Marekani anaitwa John Bolton. John Bolton alikuwa mshauri wa Donald Trump kabla Trump, katika wakati Trump akiwa rais kwa mara ya kwanza. Ameweka wazi akasema tusiwe wanafiki kwamba matokeo ya Syria sisi tulikuwa tunayataka, kwa sababu 2011 dunia nzima ilikuwa imeshakubali kwamba Bashar al-Assad ameshapinduliwa, lakini kwa msaada wa Iran na Russia Bashar al-Assad alibaki. Huyo ni John Bolton amesema wazi kabisa kwamba Marekani lazima itafurahia haya yanayoendelea Syria. Sasa ilikuwa kuwaje mpaka hawa jamaa wakapata hii nguvu kwa kasi hivi? Video yangu iliyopita tulitengeneza picha wote kwamba tayari Mrusi alikuwa ameshawekwa bize na Ukraine, alafu Iran ameshawekwa bize na Israel, kumwaza Israel. Manake Bashar al-Assad alibaki ananing'inia, hana msaada. Na kwa kuthibitisha hilo, baada ya Bashar al-Assad kuondoka Syria, usiku wa kuamkia leo, Marekani amelaunch mashambulizi 75 na zaidi, akidai alikuwa anapiga ISIS usiku wa kuamkia leo hii, 75 plus air strike to target ISIS. Huyo ni Marekani. Upande wa pili, Ndugu yake Israel ameingia rasmi Syria akitafuta viwanda vilivyokuwa vinaendeshwa na Hezbollah, ambayo Hezbollah anasaidiwa na Iran, pamoja na vile where unasema ammunition depot. Kwa Israel yuko full, yani yuko full kabisa ndani ya Syria sasa hivi, kwa sababu Syria haina, wanasema security border hakuna. Mturuki yupo ndani anafanya anavyotaka, Marekani yuko ndani anafanya anavyotaka, Israeli yuko ndani anafanya anavyotaka. Umeona eh? Kwa hiyo maanake nini? Magharibi watajifariji kwa hili. Joe Biden lazima kwenye utawala wake atajifariji na hili kwamba sawa, Ukraini nilifeli, lakini Syria nilifanikisha, ambacho kumbuka ugomvi wa Syria ilikuwa ni project ya Obama iliyofeli. Obama aliapa sana, Assad must go, Assad must go, lakini ilishindikana. Kwa hiyo Joe Biden atajifariji na hili. Lazima muelewe dunia inaendaje ndugu zangu. Sasa ni kitu gani Putin anakiwaza kuhusu Syria sasa hivi? Putin ana base kubwa mbili ndani ya Syria, naval base and air base. Sasa hizi base kazi yake ni kuhudumia projekti zake za Afrika, project iliyo Sudan na project iliyo Libya. Unajua Sudan imeharibika kwa sababu ya Marekani na Putin. Serikali iliyokuwa madarakani ya Sudan ilikuwa imesha sign deal na Putin kutengeneza military base ndani ya Sudan. Sasa kama unavyojua Marekani lengo lake ni aitawale dunia. Dunia nzima Marekani ana military base 800 kwenda 1000. Sasa Putin anapata military base ndani ya Sudan. Marekani atakaa kimya kweli ndugu zangu? Kwa hiyo alichokifanya Marekani ni kutafuta chawa ndani ya serikali ya Sudan, tena ndani ya jeshi aliyempa pesa, na kilichotokea ndio unachokiona. Sudan iko vipande vipande. Unajua ndugu zanguni, kwenye vita kama John Bolton alivyokuwa ananiambia hapo ni kwamba kuna kitu kinaitwa reconnaissance, kwamba unavyopigana anayekuelekeza adui aliko ni nani, una vifaa vya kukusaidia kumuona adui kwa mbali. Kwa unachokiona kinachotokea Sudan, upande mmoja ni wa Putin ambao ni serikali ya Sudan, upande wa waasi ambao wana power ya kupigana na serikali ni wa Marekani ambao wanatakiwa waipindue serikali iliyo madarakani ili wakae wao. Yaani ni sawa sawa na ugomvi uliokuwa ulio ndani ya Ukraine kwamba kama sio Marekani, Zelensky angepigana mpaka sasa hivi. By the way, nataka ni update kinachoendelea ndani ya Ukraine. Vichwa vya habari sasa hivi kuhusu Ukraine, kuna neno jipya linaingia linaitwa truce, manake maridhiano, sio vita tena. Ile project ishafeli. Na nani anaye champion masuala ya hiyo truce sasa, kwamba maridhiano? Ni Donald Trump. Kuna video yangu niliwatengenezea nikawaambia sasa hivi Putin anaongea na Trump kuliko kawaida, na hilo Zelensky analijua. Kwa nini Zelensky asianze kutafuta alternative ya amani na sio vita, kwamba it's done, anayekuja hatoi tena pesa kwa sababu project imefeli. Ndugu, dunia iko kwenye multipolar world order. Syria tayari Wamarekani na washirika na chawa wake wamefanikiwa, lazima watajipongeza hilo kama walivyojipongeza walivyomkamataga Saddam Hussein wakashangilia sana. Kwa hiyo kinachokwenda kube introduced ndani ya Syrian democracy ili watu wanyonye mafuta kilaini. Sehemu yoyote kona ya dunia, Marekani hana mtu wa kumtii. Marekani hawezi kuwa na amani, lazima ahakikishe anawasha moto ambao utamtoa aliyepo madarakani ili aingize mtu wa kumtii yeye katika kufanya mambo yake. Nadhani unanielewa. Usijae siasa, jaa uhalisia dunia inaendaje. Jaa uhalisia wa dunia inaendaje. Hebu vuta hizo notion za siasa, kilikwenda kilishuka. Vita ni mtaji. Waasi wanapata wapi pesa? Mambo ya reconnaissance, mambo ya satellite wanapata wapi hizo kama sio kuwa na upande mmoja wa superpower na upande mwingine wa superpower? Syria, Bashar al-Assad alibaki ananing'inia wakati Putin alikuwa busy na Ukraine. At the same time Iran alikuwa busy na Israel. Hicho kitu nimeshakiongea kwenye video iliyopita. So ndugu zangu, update ni kwamba lazima Marekani na chawa wake watajifariji sana kwa hili kwamba they can celebrate something, kwamba hata kama wamemshindwa Putin kwake, wamefanikiwa kumpiga Putin nje ya kwake. That's what they can celebrate. Waafrika tujitahidi kuwa wazalendo kwa ajili ya nchi zetu. Unajua kilichotokea Syria au Sudan kingeweza kikatokea Tanzania vizuri tu. Najaribu kupata ile picha ya Kibiti. E Mungu, huwa na yaani nasema hakika Mungu analipenda taifa letu la Tanzania. That was clearly a militian group in our country. Kidogo unasikia ISIS involved. Marekani akishakwambia ndani ya nchi yako kuna ISIS, kuna Al-Qaeda, Anaomba umpe kazi. Unajua kinachofuata nini? Anakuambia kukusaidia tatizo lako, hakikisha 3% ya bajeti yako unanipa mimi nikusaidie. Ni umaskini wa milele. Amerika akikwambia tenga sehemu ya bajeti yako ya nchi unipe mimi nikusaidie katika tatizo lako, it's a forever business. Elewa hilo. Angalia jinsi alivyowadanganya watu wa NATO wamtafutie pesa kwa kigezo kwamba dunia haina usalama. Ni nani anayetengeneza machafuko ya dunia? Muulize Jackson Hinkle, who is a key player of the world problems? Jackson Hinkle atakwambia it's America. Jimmy Doe atakwambia it's America. Wamempindua Bashar al-Assad. Ni wazungu wao, Ulaya na Marekani. Sio Putin, sio Xi Jinping, sio Iran, ni Marekani na Ulaya wamempindua Bashar al-Assad. Elimika usiwe msomi.